Kutoka Dar es Salaam mpaka makao makuu ya nchi mkoani Dodoma, Mwambani TV tumefunga safari mpaka mkoani hapa kuja kumtembelea Bwana Kombo Jumbe ambaye alikuwa na ndoto kubwa, lakini ndoto hizo zilififia baada ya kupata ajali iliyosababisha kupoteza miguu yake yote miwili na kupelekea kupata ulemavu wa maisha. Ilikuwaje? Huyu hapa Bwana Kombo Jumbe anasimulia mkasa mzima wa ilivyokuwa.
Kwa jina naitwa Kombo Jumbe, lakini kwa jina maarufu watu wananiita Kesi, kwa jina la Kesi. Mimi ni mwenyeji wa Tanga, lakini kwa sasa ni mkazi wa Dodoma. Mimi baada ya kumaliza elimu ya msingi nilijiendeleza katika elimu ya sekondari, lakini baadaye nilipomaliza elimu ya sekondari nikawa naishi Morogoro, nikahamia Morogoro kwa ajili ya kutafuta maisha. Lakini nikiwa pale nilivutiwa sana na taaluma ya kupiga picha za matukio. Kwa hivyo nikajiunga katika chuo cha kupiga picha, japokuwa kile chuo hakikuwa rasmi, lakini nilijiunga katika taaluma hiyo. Sasa kwa kuwa ile taaluma niliipenda ya kupiga picha, basi nilikuwa na bidii katika ile kazi. Kwa hivyo nikafanya kazi hiyo ya kupiga picha na za matukio, na baadaye pale ambapo ilikuwa tunaenda kusafisha zile picha ili tuende tuzitume kwenye vyombo vya habari. Wakati ule ilikuwa mambo ya digitali ilikuwa hamna, lazima upige picha kwa kutumia zile filimu, unaenda studio unasafisha zile picha, alafu ndo unasafirisha picha kama picha ziende Dar es Salaam kutokea Morogoro. Pale Morogoro tulikuwa tunashirikiana na mwandishi mmoja wa habari mkongwe anaitwa Dastan Shekidele. Tulikuwa tunashirikiana naye kwa hizo picha za matukio. Kwa hivyo nikaendelea hivyo. Sasa katika ile bidii yangu, kwa kuwa kile kitu mimi nilikipenda, pale Morogoro kuna studio moja maarufu pale ya kusafisha picha, wakaona ile bidii yangu ya kazi kwamba kila siku nakuja na kitu kipya. Kwa hivyo wale watu wa studio wakanitaka mimi badala ya kuwa mpiga picha wa mitaani kutafuta matukio mitaani, niwe nafanyia pale pale studio kwao. Kwa hivyo nikaajiriwa pale studio, nikawa niko pale, nikafanya kazi pale kama miaka 3 hivi. Baadaye nikahamia Mbeya. Hiyo ilikuwa mwaka 2004. Nikahamia Mbeya. Mbeya pale nikafanya kazi kama mwaka mmoja na nusu hivi. Lakini yule bosi kuna kitu kidogo tukawa hatuelewani katika misimamo yangu mimi ya kazi. Mimi napenda kufanya kazi katika mazingira ambayo yako huru, kutafuta vitu, kuvileta vitu vipya ili tufanye jambo liwe zuri. Kwa hivyo baada ya yule bosi tulivyokuwa tunapishana, nikarudi tena Morogoro. Lakini sasa wakati huo fikra zangu za kikazi zilikuwa zimeshatanuka. Nikaona kukaa Morogoro hapatoshi. Nikaingia Dar es Salaam. Kwa hivyo nikawa Dar es Salaam, nikaendeleza hiyo taaluma yangu ya picha za matukio kwa muda mrefu mpaka mwaka 2008. Nikatoka Dar es Salaam nikahamia Arusha. Kadhalika Arusha ikawa hivyo hivyo. Sasa kutokana na hiyo taaluma yangu ya picha, kupiga picha na kusafisha picha, kutumia ile mitambo ya digitali ya kusafisha picha, basi ikanijengea umaarufu. Nikaanza kujulikana, jina langu lile rasmi la Kombo likapotea, nikaanza kuitwa Kesi. Kwa nini Kesi? Yaani watu wa picha walikuwa wanasema ukiwa na kesi yako yoyote inahusiana na picha, basi nenda kamuone yule bwana ataitatua. Kwa hivyo hapo ndo jina la Kesi lilipoanza. Basi nikawa Arusha nikafanya hizo kazi mwaka 2008 mpaka 2009 na 2010 hivi. Nikatoka Arusha nikaenda Iringa, nikaenda Makambako, nikaenda Dodoma. Hapa Dodoma nikaja tena, alafu nikaenda Singida, nikaenda na Kahama, Shinyanga. Lakini baadaye mwaka 2013 nikaingia Mwanza.
Kutokana sasa na kazi zangu jinsi nilivyokuwa nazifanya. Kwa hivyo ikawa sasa wakati ule mambo ya digital yanaanza, hizi mashine picha hizi kutumia memory card ilikuwa huko mikoani ilikuwa hamna kabisa. Mimi Kessy bila mtu yote kupinga ndio mtu wa kwanza kupeleka taaluma ya digital ya mashine za Fuji kwenda mikoani, kwa sababu ilikuwa hakuna mtu anafahamu zile mashine zinafanya vipi kazi. Kwa hivyo sasa ile taaluma yangu jinsi nilivyojitengeneza mimi ndio nikawa the best. Kwa hivyo mtu mmoja akataka kuagiza mashine kupeleka Mwanza, lakini akauliza, hii mashine hata nikipeleka nani ataitumia huku hakuna watu wanatumia hizi mashine za digital Mwanza. Basi yule mtu akaelekeza, bwana, kuna mtu anaitwa Kessy, huyo ukikutana naye atajua nani akutafutie au yeye mwenyewe. Basi kwa hivyo kutokana na hilo, yule mtu akanitafuta kweli, akanunua ile mashine Dar es Salaam, mimi nikasafiri nayo tukaenda Mwanza. Basi tukafungua ofisi, tukaanza kushughulika pale Mwanza katika hiyo tasnia ya picha. Huko nafanya mambo yangu ya habari, huko natengeneza picha, natengeneza vitu vyangu. Basi tukaanza pale. Kwa hivyo tukafanya pale Mwanza 2011 mpaka 2013. Mimi nikaona bora sasa nifungue ya kwangu mwenyewe, baada ya kuona kwamba kila siku nafanya, kwa nini nafanya za watu na nimeshajijengea jina, watu wananifahamu. Kwa hivyo nikafungua ya kwangu mwenyewe. Ilikuwa mwaka 2014 kama kwenye mwezi wa 5 hivi. Kwa hivyo nikafungua pale Mwanza ofisi yangu mwenyewe. Nilipofungua ile ofisi nikapata vikwazo sana kutoka kwa yule mtu ambaye nilikuwa nashirikiana naye Mwanza, ambaye mimi ndo nilisababisha mitambo ile ya digital kuingia Mwanza, halafu tena mimi nimeondoka nimeanza. Kwa hivyo ikasababisha shida sana kwake, tukawa tuna malumbano ya hapa na pale, watu wanakuja wananiambia, bwana, huyu mtu umefanya hivi, umefanya hivi. Basi mimi nikapozia, nikaendelea na kazi zangu. Kwa hivyo wakati nafungua ile nani yangu, studio yangu, mwezi wa 5 ilikuwa, niliendesha kwa miezi 3 tu. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa siku ya Jumamosi. Jumamosi ile kama ilivyo ada nilifungua kazi zangu vizuri. Kwanza kabla ya Jumamosi, siku ya Jumatatu asubuhi nilipotoka nyumbani kwangu, nilibeba pesa kwa ajili ya kununua viatu. Jumatatu asubuhi nilibeba pesa kwa ajili ya kununua viatu. Nikaenda pale, kuna soko moja pale Mwanza maarufu kwa ajili ya kuuza viatu, lango pale. Nikaenda pale nikanunua viatu kama pea 4 au 5 hivi. Kumbuka nilinunua sendo, nilinunua pea zote za viatu, nilinunua sendo, nilinunua raba, nilinunua buti, nilinunua staff shoes, vyote nilinunua. Nikawa niko navyo. Na vile viatu nikawa vyote nimeviweka kwenye gari. Wakati huo nilikuwa na gari yangu binafsi. Kwa vile viatu vyote nilikuwa natembea navyo kwenye gari. Kwa hivyo ilikuwa naweza asubuhi nimevaa sendo, baadaye nimevaa raba, baadaye nimevaa buti, mara yani ndio nilikuwa nabadilisha hivyo viatu baada ya kuvinunua. Ilikuwa Jumatatu hiyo nakumbuka. Basi vile viatu ilipofika siku ya Alhamis, katika zile pea 5 nilizonunua, pea 3 nikaziacha nyumbani, nikabakiza pea 2 kwenye gari. Maana yake pea moja nikawa nimevaa, navaa ilikuwa ni sendo na buti. Kwa hiyo nikawa navaa buti muda mwingine, muda mwingine mara nabadilisha navaa sendo. Ilikuwa Alhamis. Kwa hivyo vile viatu nikawa navyo Ijumaa, Jumamosi. Nikawa navyo nimevaa vile viatu. Siku hiyo nakumbuka kulikuwa kuna mwanamuziki mmoja wa nyimbo za taarabu anaitwa Bishakila Saidi, marehemu kwa sasa huyu mama. Alikuja kule Mwanza, alikuwa na shughuli zake binafsi. Sasa akawa amepata kazi ya kwenda kupiga show ya taarabu mahala, amealikwa. Nakumbuka mwanamuziki mmoja Bongo Flava zamani anaitwa Bubu Haisa, alikuwa ndio ana show yake. Kwa hivyo akamwalika yule Bishakila Saidi kwa ajili ya kwenda, kutokana na umaarufu wake atamuongezea watu. Kwa hivyo ndio yule Bishakila akawa ameenda. Sasa yule Bishakila mimi ananifahamu, akapita ofisini kwangu akaniambia, bwana kijana wangu, naomba naenda huku mimi sikujui, mkoba wangu na kuachia nitunzie.
Nikitoka huko kwenye sherehe au wewe ukimaliza kazi zako utanipitishia. Ule nikachukua ile handbag ya yule mama kaiweka ofisini kwangu. Nakumbuka siku ile Jumamosi ilikuwa, nikaa nimempigia mke wangu simu, huyu hapa, kaa nimemwambia bwana, leo usipike, nitakuja na chakula nikitoka mjini. Kaa nimeshanunua chakula tayari, nimeandaa kwa ajili ya kwenda nacho nyumbani. Sasa ilipofika majira saa 3 hivi,
Cut, ngoja. Tuendelee. Ilipofika majira ya saa 3.
sasa ilipofika majira ya saa 3 hivi, nikafunga ofisi yangu, nikapanda kwenye gari, nikachukua na ule mkoba yule mama, katoka kwa ajili ya kumpelekea yule mama mkoba wake kule alikuwa amealikwa kufanya show. Afu na mimi kwa kuwa nilikuwa na chakula, kwa sababu nilishamwambia wife asipike nyumbani, niwaishe chakula nyumbani. Kwa hivyo nikatoka pale Mwanza mjini, ilikuwa naelekea Mkuyuni pale, Makuyuni pale, ambao njia panda kwenda Butimba gerezani pale. Ndio kuna klabu pale yule mama alikuwa amealikwa hapo. Sasa wakati nimetoka siku hiyo Mwanza ilikuwa Ijumaa ya siku hiyo Mwanza ilikuwa mvua imenyesha sana. Sasa Mwanza mvua ikinyesha huwa mchanga una maji yanapita juu ya barabara, yanaweka mchanga hivi kama tuta. Kwa hivyo siku hiyo Ijumaa mvua ilinyesha sana, na kama kuna watu wana kumbukumbu vizuri siku hiyo mwaka 2014 mwezi wa 8, wakati ule mvua inanyesha pale eneo la Mabatini kuna mawe yalidondoka kutoka mlimani yakadondokea nyumba za wananchi. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Hasa Jumamosi sasa mimi ambapo ndo nilikuwa nampelekea yule mama mkoba wake pale eneo la Igogo. Napo kadhalika mvua zikinyesha pale eneo la Igogo ni juu kutoka makazi ya watu. Kwa hiyo maji yakishuka yanapita juu ya barabara. Kwa hivyo kadhalika pale nako maji yakawa yametengeneza mchanga mwingi kama tuta hivi. Sasa mimi wakati nimetoka mjini sasa naelekea zangu huko Mkuyuni kwa ajili ya kumpelekea mama mkoba wake. Hafla nikaona kuna gari ikaja ikanipita ikiwa mwendo kasi kabisa. Sasa nikajiuliza kwa sababu ilikuwa kuna manyunyu, mvua inanyesha kidogo kidogo. Nikaa nasema, huyu dereva mvua zote hizi anakimbilia nini? Mimi binafsi. Lakini kwa sababu ni weekend ile ilikuwa Jumamosi, watu pengine wamepata kidogo, mimi nikaachana nao. Nimemaliza kusema yale maneno, nafika mbele sasa pale njia panda ya Igogo pale, ambapo hapa kuna ofisi za TANESCO. Ukipanda kushoto hivi kama unatoka mjini, manake ndo unashuka Igogo. Nikakuta ule tuta la mchanga, kapiga breki kwa sababu nilikuwa niko katika mwendo wa kawaida tu, nikapunguza mwendo. Kumbe wakati ule sasa napunguza mwendo mimi ili niupite ule mchanga, ile gari iliyokuwa iko mbele yangu ambayo ndo nilisema kwamba mbio zote hizi anakimbilia nini, alishavamia ule mchanga na ile spidi aliyokuwa nayo, ile gari ikawa imefanya ajali, iko inaning'inia kwenye kingo za daraja. Sasa mimi pale nilichokiona, kwa sababu ni gari ambayo ilinipita muda mchache uliopita, ikabidi mimi nikaenda mbele nikapaki upande wa kulia mwa barabara. Nilipopaki upande wa kulia mwa barabara, nikashuka kwenye gari yangu nikaenda pale kwenye ajali ili sasa tuone namna ya kuwasaidia wale ambao wamepata ajali mwanzo, wale majeruhi. Sasa wakati tunatoa wale majeruhi, na kulikuwa tayari kuna watu wengine wanakuja pale, kwa sababu pale ni mjini, huku kuna ofisi za TANESCO, kuna walinzi, na huku ndo njia panda ya Igogo. Kwa hivyo kuna watu nao walikuwa wanakuja pale. Wakati sasa tunafanya kuwatoa wale majeruhi kule kwenye gari, katokea gari nyingine. Baadaye nilikuja kuitambua ile gari ilikuwa ni Toyota Verossa. Ile gari lilivyokuja, kadhalika ule mchanga, ule dereva akaupiga ule mchanga ambao ulikuwa kama tuta hivi. Alipopiga ule mchanga, ile gari ikapoteza mwelekeo. Kwa hivyo gari ikaanza kuyumba, ikaenda kushoto, kulia. Na sisi wakati tunaendelea kuwatoa pale majeruhi tunasikia, lakini sasa kwa sababu gari ile ilishapita, tuliachana nayo. Kwa wote tumeendelea tume concentrate kuwasaidia hao majeruhi. Sasa mimi hafla nikasema hii gari ishatupita, lakini siangalii Tumeinama pale tunatoa watu kwenye gari, nikasema gari imeshatupita, mbona bado inaendelea kupiga breki? Alafu nasikia vile injini inavyovuma. Nikanyanyua hivi kichwa kuangalia. Sasa kwa kuwa mimi gari yangu nilikuwa nimepaki mbele, alafu ile ilopata ajali ipo nyuma, alafu ile gari iko mbele ya gari yangu, kwa hiyo nikaa sioni. Kumbe ile gari kule ilikokwenda, yule dereva sasa alishapoteza akili, ile gari imegeuka ikawa inarudi ilikotoka. Kwa hivyo sasa, kwa sababu ile gari yangu imetukinga, hatuoni. Kwa hivyo kilichotokea pale, ile gari yule dereva akaikwepa ile gari yangu ambayo ilikuwa nimepaki hivi, akaikwepa kuizunguruka. Alivyoizunguruka ile gari kuikwepa, kwa hiyo alichokuja kukutana nacho ni sisi ambapo tulikuwa tunasaidia wale majeruhi. Kwa hivyo alikuja pale ikapiga. Sasa wakati inakuja kupiga ile gari, mimi nina taaluma ya michezo ya martial art ya ngumi, nimecheza michezo ya Shotokan na ni mkufunzi. Kwa hivyo nilivyoona sasa hii gari inakuja kutugonga, pale niliposimama niliruka kuikwepa ile gari, kwa sababu katika taaluma zetu za mambo ya mapigano, kama kitu kinakuja spidi na kama umefuzu unaweza kuruka juu ukakikwepa kile kitu. Kwa hivyo mimi niliruka juu kuikwepa ile gari ipite chini yangu, lakini kwa bahati mbaya ile gari ilikuwa iko spidi sana na ilikuwa ipo karibu. Nilivyoruka ikawa imebaki eneo dogo la miguu chini yangu, kwa hiyo ikaja ikakuta pale sehemu ya miguu ilipobaki, kwa hivyo ikagonga pale. Kwa hivyo ilivyogonga pale ilikuwa ni kishindo kikubwa sana. Mimi nikadondokea pembeni, kuja kuangalia hivi. Nilipodondokea pembeni, basi nikawa nimekaa hivi chini. Sasa nimekaa chini hivi, nina fahamu zangu vizuri kabisa yani, na najua kwamba kuna gari ilikuwa inakuja kutugonga. Nikawa natafakari hapa nini nifanye. Wakati natafakari nini nifanye, mkono wangu wa kulia nikawa kuna askari trafiki anaugulia maumivu, mwanamke analia, anaugulia maumivu ya kuomba msaada. Kushoto kwangu ikawa naiona sasa ile gari ambayo iliyokuja kutugonga, naona chini ya miguu, yani chini ya nyuma ya chini kwenye ile gari nyuma, manake naona kuna miguu ya mtu inaonekana, yani manake kuna mtu yuko uvunguni imemlalia, sasa miguu yake ndo inaonekana kwa nje. Basi pale ndo nikajua kwamba hapa hii gari imetugonga. Sasa baada ya kuona kujua kwamba hii gari hapa imetugonga, nilichofanya mimi nilikuwa najitambua tu vizuri. Funguo zangu za gari nakumbuka nilikuwa nimezichomeka kwenye kidole changu cha kushoto hivi, nikatoa simu mfukoni, nikamulika. Kumulika chini, nikaona nini kimenibana, maana nilikuwa nilijaribu kuamka nikakosa ile nguvu ya kuamka. Sasa nikuangalia hivi chini nini kimenibana, nikakuta huu mguu wangu wa kulia haupo, yani mfupa tu hivi umetokeza nje hivi, yani mguu kama mguu haupo huku chini kwenye wanasema kwenye ugoko huko jina la kienyeji, mfupa tu umetokeza hivi nje. Mbele yangu naona sasa kiatu changu. Siku hiyo nilikuwa nimevaa sendo, nikaona sendo yangu iko pale. Ile sendo kuimulika hivi naona iko na kipande cha mguu wangu. Basi nikasema huu mguu umekatika. Nikarudi huku, namulika huu wa kushoto upo, lakini umegeukia hivi, yani haupo nao hivi. Mtu ukikaa miguu yako lazima iwe mbele au uwe umeikalia, lakini huu wa kwangu ukawa upo hivi. Kwa hivyo niliponyanyua hapa nikaona inanyanyuka tu hapa, huku mbele hakunyanyuki. Sasa ukumbuke mimi nimesema kwamba ni mtu wa michezo, hiyo tasnia ya martial art ya mchezo wa karate. Kwa hivyo akili ilikuwa bado iko vizuri kabisa, yani sijapoteza akili yoyote. Basi nilivyoona vile nikasema hapa miguu yangu imekatika. Sasa kwa sanaa zile zetu za mapigano kwamba hata ukiumia usimuonyeshe adui yako kama umeumia, unabaki yale maumivu unaugulia ndani ili asikushambulie zaidi. Kwa hivyo hata mimi ile tukio la kuumia nikasema kwamba sasa hapa natakiwa nitulie, nisipanic, ili pia nisije nikaruhusu kupata mshtuko wa moyo, damu itatembea haraka, damu zitaenda mbio. Kwa hivyo ikabidi nitulie pale tuli. Nikatulia pale. Sasa nikasema hapa nitakufa kama nikitulia hivi hivi. Nikaweka namba ya marehemu mamangu. Wakati huo mamangu alikuwa yuko hai. Nikampigia simu. Lakini wakati naweka tu kabla sijapiga nikakumbuka mamangu ana pressure. Alafu kumueleza tukio kubwa hivi nitamuumiza. Nikakata. Nikampigia dada yangu. Ndo nikamueleza, bwana nimepata ajali lakini nimekatika miguu yote miwili. Ila utawaambia familia taratibu. Nikakata simu. Nikampigia na mke wangu huyu hapa. Nikamueleza, bwana nimepata ajali lakini miguu yote miwili imekatika. Sasa wewe cha kufanya saizi usiku usije hospitalini, njoo nifuate asubuhi. Basi naye nikakata simu. Nikampigia jamaa wangu mmoja ambaye naye nilikuwa nafanya naye kazi. Lakini nakumbuka siku hiyo aliniambia anaenda kwenye harusi na wakati huo ilikuwa ni kwenye saa 3:30 hivi. Sasa nikampigia muda mrefu hakupokea. Kwa hiyo nilikuwa najua ameenda kwenye harusi, nikaacha sikumwambia kitu. Basi nikakaa pale dakika ngapi, nikaa nafikiria sasa nafanyaje hapa. Na namba ya jamaa yangu mmoja hivi anaitwa Abel pale Mwanza, mwaka ule alikuwa yeye ni dereva wa gari za polisi. Nikampigia simu, nikamwambia tumepata ajali, tuko hapa nani Igogo, lakini miguu yote imekatika na ukichelewa tu basi tunakufa. Sasa bahati nzuri, kumbe yule jamaa wakati anapiga simu na wao walikuwa wako njia moja kuelekea Nyegezi. Kwa hivyo kumbe ile simu wakati anapiga nao walishapata taarifa kwamba kuna ajali hapo imetokea, watu wameumizwa. Kwa hivyo dakika hiyo hiyo nikaona watu wamefika hapo. Sasa kilichotokea pale, huyu askari huyu trafiki alikuwa amelala hapa chini yangu anaugulia maumivu. Yule ambaye anaonekana uvunguni mwa gari, yule tulikuwa hatujui taarifa zake, lakini baadaye nilikuja kugundua kumbe yule alishakuwa amekufa tayari. Sasa wale askari walipofika, kwanza ile kunifuata wakahofia, kwa sababu walinikuta mimi nazungumza na simu. Wakapiga yale matochi yao yale polisi yale makubwa yale, wanamulika, wanaona kabisa ni kwamba mimi miguu haipo imekatika, halafu nazungumza na simu. Kwa hiyo kitu kile kiliwastua hata askari wenyewe, wakawa sasa hamna mtu ananisogelea. Mimi nikarudisha simu yangu mfukoni, nikamtaja kabisa kwa jina, "Oya Abeli, njoo sasa unisaidie hapa, si unaona hapa nitakufa mimi hapa." Nilivyomwambia hivyo ndo kama vile akastuka. Wakaja pale jamaa wakanichota, wakanibeba, wakaniingiza kwenye gari, wakanyanyua na ile gari, wakambeba na huyu askari mwenzao ambaye alikuwa na uniform kabisa, wakamuingiza kwenye gari, wakabeba na wale watu wengine pale. Tulikuwa kama watano hivi majeruhi, watu ambao walikuwa wamehusika katika ile ajali kama watano hivi, kaingiza kwenye gari basi. Lakini wakati huo tunaondoka sasa, dereva alikuwa anaendesha ile gari alikuja kutugonga, alikuwa amekuja amekaa hapo karibu yangu. Nakumbuka alikuwa amevaa shati jekundu na akawa anaomba msamaha, nisameheni, nisameheni. Sasa kumbe kitendo cha kuja pale, yule dereva alikuwa amelewa, amelewa kupita kiasi yani. Ndio maana baada ile ajali yeye akashuka akaja pale akakaa pale chini. Sasa na yeye wakati tunachukuliwa kwenye gari tulichukuliwa kama na yeye kama ni majeruhi. Sasa wakati tunaenda sasa Bugando, mazoezi yanasaidia sana kwa afya, yanakufanya unakuwa uko timamu. Wakati tunaenda Bugando, mimi kama mimi binafsi nikasema naiangalia dunia kwa mara ya mwisho. Kwa hivyo wakati tunapita ile miti mirefu ile Rwagasore, ile ofisi zamani kulikuwa kuna ofisi za mabasi Mohamed Trans, tunapita, yani nilikuwa nasema kabisa naiangalia dunia kwa mara ya mwisho, kwa sababu hali niliyokuwa nayo ilikuwa sifikiri kama ningepona. Basi mpaka tunafika hospitalini tukalazwa hivi chini. Sasa mimi muda wote nilikuwa nimetulia sana sana kabisa. Kwa sababu gani? Nilikuwa siruhusu kufanya kitu chochote cha mhemko ili kustua moyo uende spidi ambapo ungenipotezea damu nyingi. Kwa hivyo nilikuwa nimetulia sana, tofauti na majeruhi wenzangu ambao walikuwa wanahangaika. Sasa ule utulivu wangu mimi, kuna baadhi, ili nilikuja kuijua baadaye, kuna baadhi ya manesi wakajua huyu jamaa amekufa. Ule utulivu nilikuwa nimeufanya mimi kwa sababu nilikuwa nimetulia kupita kiasi.
Sasa ule utulivu wangu, kuna baadhi ya manesi wakajua mimi nimekufa.